أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Kuna jambo tulikushakubaliana, lakini pengine mmelisahau kwamba leo, jana ilikuwa ni siku ya kusoma hotuba ya kuposa alipokuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anamposa Bibi Khadija. Kulikuwa na mtu aliyesoma hotuba ya huko kuposa, na niliahidi kwamba inshallah nitaifuatilia kwenye maktaba yangu huko kijijini. Bahati nzuri, kabla ya kwenda kijijini nimeipata. Lakini pia tulikubaliana na Bwana Ismail Aden Rage kwamba siku ya kusoma barua hii, kusoma hutuba hii, yeye andae karamu maalumu hapa, lakini kasahau kwa sababu ya alikuwa katika uvumilivu mrefu wa kufungwa. Juzi kafanikiwa kujitoa katika jambo lile, kashinda yeye, kasahau hata haya ambayo tumekubaliana. Lakini insha Allah Alhamisi ijayo sitokuwepo hapa, nitakuwa nitasafiri kwenda nani hii Kilwa, lakini Alhamisi nyingine tukirudi afanye ile karamu maalumu ambayo aliahidi, na kwa kuwa kuliani kwake kule alikokaa yuko Mzee Manzi, basi na yeye hatutomnyima kheri hii inayotaka kufanyika kwa ajili ya kusoma barua ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyokwenda pasina maandishi, lakini ilisomwa moja kwa moja na ammi yake Sayyidina Abu Talib radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah.
Sallu ala nabi.
Ala, mashaallah, asante. Unajua hizi huwa zinaondosha tatizo. Sasa hizi Shekhe niambie, hizi ni kwa ajili ya barua hii somo ndio nakumbuka. Basi jamaa huyu meneja wa ile ndege kule Zanzibar, rafiki yangu sana. Sasa kaniambia hii mafuta yako, kwa hiyo yangu hii. Kabisa, alhamdulillah.
Ya Rab.
Nikifikiri ni ya karamu kwa ajili ya hii barua, lakini kumbe yangu na simpi mtu hapa. Alhamdulillah.
Baraka za hiyo.
Baraka hii hapa katika kitabu chetu tumefikia, masha Allah.
Na nyingine inaletwa. Na nyingine
Oh.
nyekundu zinaondosha.
Asante. Asante, inshallah, asante.
Sallallahu ala sayyidina Muhammad.
Asante. Sallallahu. Hii ni baraka ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Salli ala sayyidina.
Basi Mzee Manzi, ingawa umechoka, najua umechoka, uko taabani sana, lakini jikongoje, wasikupite hapo. Wasikupite, sababu hii barua iliyo, yani barua ya posa iliyosomwa moja kwa moja bila kuandikwa na mzee Abu Talib, Mimi nitaisoma Kiarabu ile pale, Mwarabu atasikia moja kwa moja. Nyinyi mlobakia ile pale Mnyagatwa atasikia moja kwa moja.
Na
Asante mzee Masi.
Mnyamanja anajikongoja.
Sasa jikongoja namna hiyo. Asante. Masha. Ala, yani hii anasema kwa msiba uliotokea Zanzibar, anahani. Mzungu atake kuniona. Basi ndo mambo, ndo dunia, ndo mambo. Hii zawajuhu bi Khadija,
Radhiallahu anhu.
Khadija binti Khuwailid ni mwanamke maarufu, mwanamke mwenye nasabu kubwa, ni mwanamke wa Kiquraish, ni mwanamke ambaye watu wa Makka wale kabisa wote walikuwa wanamtaka Bilaul Kaaba. Ala, kumbe hapana, kitabu chako hicho tofauti na chetu. Basi wacha tusome hii kwamba kwa sababu hii ndio tuliahidi. Hiyo Binaul Kaaba itakuja baada ya suala la hili, alafu nakuja nani hii, kwa sababu imetangulia hii. Kwa hiyo Bibi Khadija huyu ni mwanamke mtukufu sana, mfanya biashara, tajira, na tayari alikuwa ameshafanikiwa, ana mali ya kutosha na ana wasaidizi wengi waliokuwa watu wanachukua mali yake kutoka pale Maka kupeleka Sham. Unaona hiyo? Lakini kwa watu wote aliokuwa akiwatuma alikuwa haoni baraka, kasoro nyingi na nini na nini, lakini biashara inakwenda. Lakini alipomtuma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alipomwajiri kwamba na yeye ende kumfanyia biashara hiyo baada ya kusikia uaminifu wake na nini na nini, akamtuma na kijana wake aliyefuatana naye ni Maisara, akaenda naye. Walivyorudi, kusema kweli, ameona tofauti kubwa ya mapato kwanza, lakini ya uaminifu. Vile vile alivyomtuma ndo vile vile ilivyotokea na mali alivyorudi nayo. Lakini zaidi ya hivyo, maelezo na habari alizozieleza huyu Maisara aliyofuatana naye, kumweleza Bi Khadija, akaona hapa huyu nani. Kwa hiyo yeye mwenyewe Bi Khadija akatuma mtuma bibi mmoja, nenda kamwambie yule Muhammad bwana afanye anioe, afanye anioe. Basi ile bibi kafikisha habari na Mtume sallallahu alayhi wasallam akakubali, sababu anakwenda wapi? Kitonga. Kitonga kusema kweli, kuoa mwanamke tajiri, mwanamke ana hadhi kubwa katika mji, mwanamke ana sifa njema katika mji, ana kila kitu, nasabu yake ni kubwa. Unaona hivyo, japokuwa ni bi mkubwa kwake, kwa sababu mwanamke ana umri wa miaka 40 na yeye ana miaka 25. Kwa hiyo lakini akaona nachukua huyu bi mkubwa. Huyu bi mkubwa tusimwite kwa majina ya kisasa, hapana, huyu ni bi mkubwa sababu ni mke mama yetu, na pia ni nani, usimfanyie dhihaka yoyote, unaona hivyo. Lakini bila kulipa kisasi kwa ambao wengine mnasema oh, huyu kasema hivi kasema hivi, lakini mradi tusimfanyie dhihaka yoyote kwamba bi mkubwa huyu ni bi mkubwa kweli, mke wa Bwana Mtume wa kwanza kabisa. Sasa alafu aliyowazaa kazaa watu wakubwa. Ukisikia ala baiti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, na wametokea kwa Bibi Fatima Binti Muhammad na Fatima ni binti wa Bibi Khadija. Unaona hiyo? Sasa ni mtu ambaye si wa mchezo, mtu mkubwa sana. Huyu bibi baada ya kuwa aliposikia Muhammad amekubali, jambo limemfurahisha, lakini Sayyidina Muhammad akaona maji haya lazima niwaambie watu wangu. Akamwambia ami yake na akawaambia ami zake wengine wote, jamani, nimefikwa na hili. Wote walimuunga mkono, hakuna alimwambia hapana. Wote wamemuunga mkono, hakuna Abu Jahali wala Abu nani wala Abu Lahabi wala nani, wote walimuunga mkono. Basi sasa siku ya siku imekwenda sasa kwenda kuposa rasmi, amekenda sasa kuposa rasmi. Kwa hiyo siku hiyo wakenda kwa Bibi Khadija, ikabidi ami yake ambaye ni Abu Talib, ambaye ndio mlezi wake, yeye ndiye aliyetoa speech ya posa ambayo ningependa muisikilize na vina vyake vya lugha yake aliyoitumia yule bwana wakati huo hajapewa utume. Kasemaje? Kasema yule bwana Abu Talib akasema, alhamdulillahi alladhi ja'alana min dhurriyyati Ibrahim. Hapo anajinasibu kwa sababu anayemposa ni mwanamke nasiba, ni mwanamke mwenye nasabu nzuri wa kisharifu na hivi na hivi na hivi na hivi, wa Quraish. Unaona? Na yeye akaona lugha ya kutumia hapo, akasema alhamdulillahi alladhi ja'alana min dhurriyyati Ibrahim, namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia kwa sisi ni katika watoto wa Ibrahim, kizazi cha Sayyidina Ibrahim. Wa zar'i Ismail, na mmea wa Ismail. Ibrahim ndiye amemzaa Ismail. Ismail amezaliwa na Ibrahim, na Muhammad mwenyewe ndo anatokana na nani? Anatoka ukoo huu, kwa sababu hii Ismail mama yake ni kutoka mwanamke wa Kiyemen, kwa Waarabu. Huyu Ismail, mzee Ibrahim ni mtu wa Iraki huku, sio Mwarabu. Kwanza muelewe, sio Mwarabu. Huyu mzee Ibrahim, Mtume Ibrahim, baba wa mitume, sio Mwarabu. Mpaka Ismail si Mwarabu kwa baba mama, bali ni Mwarabu kwa mama. Si mmeelewa vizuri eh? Ni Arabu kwa Mwarabu kwa nani? Kwa mama. Kwa hiyo alhamdulillahi alladhi ja'alana min dhurriyyati Ibrahim wa zar'i Ismail wa dhi'i ma'addin. Wa dhi'i ma'addin, Ma'addi ni katika makabila ya Wayemen hao, mpaka Adnani huko wote Wayemen hao. Wa unsur Mudhar, na unsur ya Mudhar. Tunasoma katika Barzanji za Ibn Mudhara, Ibn Nizari, Ibn Ma'ad, Ibn Adnan. Wa hadha silkun nadhamat faraidahu bananu sunnati saniya.
Allahumma salli ala sayyidina.
Mpaka tunamalizia kule. Waja'alana hadhanata baitihi, na akatujalia kuwa sisi ndio walezi wa nyumba yake Al-Kaaba. Anajinasibu barua, lazima ujinasibu, utaje wewe nani, au sio wewe? Maana barua sio ya kinyonge, unaposa kinyonge nyonge, unaona, wakati si mnyonge. Unajua kwa sababu ya nini? Hela hawana hivyo.
Kwa mkwanja pale walipofika pale mkwanja hawafikii, lakini washindwe pesa, hata maneno nayo haiwezekani. Wa hadhanata baitihi, na sisi ndio walezi tulioikumbatia nyumba yake Mungu. Wasuwasa harami, na ndio tunayoiendesha haramu yake. Unaona hivyo eh? Waja'alahu lana baitan mahjuban, na akatujalia kwetu sisi nyumba hii inayolindwa. Unaona hivyo? Wa haraman aminan, na ni haramu yenye kuaminika, mtu man dakhalahu kana.
Amina.
Anasema haya huyu bwana kabla Qur'ani haijashuka hivyo.
Naam.
Ehe, waja'alana hukama nnasi, na Mungu ametujalia sisi ndio watawala wa watu. Huo ndio mwanzo, hiyo preface ya nani ya khutba. Unaona? Amma ba'du sasa, thumma inna ibni akhi hadha, ikisha jamani, huyu mtoto wa ndugu yangu huyu Muhammad ibn Abdullah, la yuzanu bihi rajulun, hakuna mtu wa kupimwa naye.
Sallallahu alayhi wasallam.
Huyu kijana huyu, hakuna mtu wa kupimwa naye atakayelingana, yani hakuna mtu anayelingana naye. Watu wote hapa mnawaona, hakuna anayelingana na huyu, wawe vijana wawe wazee, wakubwa, wanyonge, wake waume, hakuna anayelingana naye.
Naye.
La yuzanu bihi rajulun sharafan, kwa utukufu, wa nablan wa fadlan, watu na utukufu, sharafan wa nablan wa fadlan. Wa in kana fil mali kullun, ijapokuwa lofa
Allahumma salli ala.
japokuwa katika mali hana kitu, kullun yani qalil jiddan jiddan, yani hana kitu. Wa in kana fil mali kullun, anaiponda ile mali sasa. Fa innal mala dhillun zailun, mali ni kivuli kinachoondoka. Leo unaweza kuwa nayo, kesho huna. Unaona anavunja vunja. Maana Bi Khadija huko asijione ana fedha, kuna mtu kuliko fedha huyu. Fa innal mala dhillun zailun wa amrun hailun, na jambo ambalo lina kwenda likaondoka. Wa ariyatun mustaradda, ni kiazimwa mwenyewe akikitaka utakirudisha mwenyewe Mungu. Unaona hivyo? Ukiwa na mali ujue ni kitu umeazimwa tu hicho. Wa huwa wallahi baada hadha lahu naba'un adhimun, na huyu Muhammad baada ya yote hayo niliyoyasema, huyu anayo habari kubwa. Ammi yake ndo anayesema hayo maneno yake, kwa sababu yule mtoto anakaa na yeye na anamuona mambo yake si ya kawaida. Kwa wale wanasemaga Mtume Muhammad huyu Muhammad ni wa kawaida tu, kwa sababu wanatoa na aya qul innama ana basharun mithlukum yuha, ile lugha ya Mungu kamfundisha lugha ya tawadhu ya unyenyekevu, lakini wallahi si mtu wa kawaida, mtu lakini sio wa kawaida. Yani na wewe unaatakidi moja kwa moja kama Muhammad ni mtu wa kawaida, inaonyesha Muislamu wewe, Muislamu yani ile take away, Muislamu wa take away, Muislamu take away anasema hivyo, lakini Muislamu hasa unasema Muhammad ni mtu wa kawaida. Ha? Mbona huyo jamaa hakusema mtu wa kawaida? Huyu mwenyewe anayemjua ammi yake huyu ni ammi yake, angesema mtoto kijana wetu na nini, kwa sababu mtoto wake, mtoto wa ndugu yake. Senge hata angemdharau, kuna mtu angemlaumu? Asingemlaumu, lakini hapana, kazungumzia uhakika kwamba huyu wa huwa wallahi baada hadha lahu nabaun adhimun wa khatarun jalil, na hatari kubwa huyu mtoto Si wa kawaida. Maana yake anasema huyu si wa kawaida. Lugha sisi ya mkate tunasema si wa kawaida, huyu anapambanua. Unaona hivyo? Waqad khataba ilaikum, hakika mtoto wangu huyu ameposa hapa kwenu, fi karimatikum binti Abubakar. Hakuna binti Abubakar inaitwa Karima.
Yupo.
Ila jina hilo umelipata wapi?
Yupo.
Umelipata hapa, mimi nimelitoa hapa.
Ala Allahumma salli ala sayyidina ala
Nikiwa hai hata nikiwa kizee niozeshwe yule, sababu jina nimempa mimi ili
sawa. Karima kweli.
upo. Nikiwa hai Abubakar anaye mtoto nimempa jina Karima, kuna mwingine nimempa jina Afnan, unaona?
Afnan.
Lakini huyo mwingine anaitwa Zahra, sikumpa jina mimi, lakini mzuri huyo.
Sana.
Yuko hapa nasoma mpaka nikawa mimi nayumba sasa, nichukue yule Afnan, nichukue Karima, nichukue nani.
Naam.
Raghbatan fi karimatikum Khadija ameposa kwa kumpenda huyu. Raghbatan fi, ingalikuwa mnajua Kiarabu, raghbatan fi maana yake anampenda, yuko ndani kabisa. Unaona, ingalikuwa raghbatan an hampendi, lakini raghbatan fi maana yake amemraghibu, anampenda sana, amependa huyu. Unaona hivyo? Hiyo ni nusu ya khutba. Unaona hivyo? Lakini nitakwenda kuitafuta walimaliziaje iko huko mpaka niende Mkenda, kwa sababu sikuwahi kwenda Mkenda. Lakini waqad badhala laha min as-sadaqi, akampa mahari, akatoa mahari. Unaona hivyo? 12 uqiya, unaona, wakia 12 za dhahabu. Wakia sijui kama hapo kwa Sonara kesho utakwenda utauliza wakia 12 ni ngapi, si ngapi, dola ngapi, na tutazijua baadaye. Lakini wakia 12 na nusu min adh-dhahab. Hii ndiyo khutba aliyoisoma mzee Abu Talib kumposa Bibi Khadija, anamposea mwanawe Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo umlango tulikwisha kusoma huo. Sasa baada ya hayo akaozeshwa, wengine waliozeshwa, akaozeshwa vikamuoaje Uislamu bado nimekwambia nikamuoa ala millati Sayyidina Ibrahim, na ndio maana unaona ami yake amemtaja Sayyidina Ibrahim, unaona, kwa sababu wenyewe walikuwa wanajijua, na yale masanamu pale yameingia tu balaa tulikiingia limeingia tu janga, lakini bado walikuwa wanajua kwamba kulikuwa na mitume ya Mwenyezi Mungu na akiwemo ni baba yao Sayyidina Ibrahimu, wanamjua vizuri kitarikhi, kihistoria, na wanajijua wao ni kina nani na wanaunganaje na ukoo huo wa Sayyidina Ibrahim alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Kwa hiyo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuoa Bibi Khadija. Mtume alijenga nyumba au Mtume alihamia kule? Lazima tuyatafute yatujue. Msiseme malugha ya kileo mkasema Mario, mimi ndo naweza kuwa Mario, lakini sio Bwana Mtume. Sasa haya maneno kama haya hatuwezi kuyataja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sio yake hayo. Haya, yani wala tusithubutu kufikiria hivyo. Unaona Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa huyu bibi huyu mwenye pesa kama hizi alikwenda mwilini au alimwambia kijana njoo hapa? Unaona? Hiyo tutajua baadaye. Lakini Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amepata watoto kupitia kwa Bibi Khadija, watoto wake wote kupitia kwa nani? Kwa Bibi Khadija. Wa kullu auladihi sallallahu alayhi wasallam minha, watoto wake wote Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kutoka kwa Bibi Khadija binti Khuwailid, siwa Ibrahim, isipokuwa Ibrahim. Huyu Ibrahim ni mtoto Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amempata kutoka kwa mjakazi aliyeletewa na mtawala wa Misri, Mariatul Qibtiyya, mwanamke wa Kiegypti. Kwao rafiki yangu yule ndio nani. Na ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amewahi kuwahusia masahaba zake kwamba jamani, nakwenda Misri, huko msifanye fujo sana katika ule ubabe wa vita, kwa sababu wakwe zangu huko Mariatu Al-Qibtiyya ndio mama yake nani?
Sallallahu alayhi wasallam.
Sayyidina Ibrahim, ambaye naye hakuishi, alikufa pale Madina. Alikufa Madina akiwa mtoto kwa miaka miwili mitatu tu. Unaona, mtoto kama miaka miwili tu, baada hata kuziwa hajaacha, kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema huyu mtoto anakwenda huko, ana wanyonyeshaji huko peponi, wanamsubiri huko kumnyonyesha huyu tu. Yaani baada ya kufa kule kuna wanyonyeshaji, ili maana yake kenda kukua tena huko alikokwenda. Ndio maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema. Kwa hiyo hawa watoto wote sita kawapata kwa Bibi Khadija. Unaona hivyo? Na watoto hao wa kwanza kabisa Al-Qasim, ambaye Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam tunamuita Abul Qasim. Na nilisema kwamba mtu mwingine yeyote Mtume akakataza asijiite kwa wito huo wa Abul Qasim. Yaani sasa hivi ukipata mtoto unaweza ukamwita Kasim, lakini wewe kujiita Baba Kasim tusikuite hivyo. Kasim si wapo mtaani kibao tu eh? Kuna Kasim ovyo ovyo, kuna Kasim wazuri, kuna ndio si wapo mtaani kibao tu. Lakini wewe baba mtu kukuita Baba Kasim tumekatazwa, tusimwite hivyo, kwa sababu Abul Qasim ni peka yake ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi, hilo ni jina lake peka yake. Wewe jiite Muhammad, mwanao mwite Muhammad, na tukuite Baba Muhammad, haina neno. Unaona hivyo eh? Jiite Ahmad, na wewe na Mtume jina lake Ahmad, na wewe ukapata mtoto ukamwita Ahmad, na sisi tutakuita Baba Ahmad, haina neno isipokuwa nani? Qasim. Tumeelewa vizuri eh? Isipokuwa Qasim tu. Kwa hiyo kwanza Qasim, wa bihi kana yukna. Kiswahili nashindwa kusema alkuna, kuna allaqab walkunya. Na Kiswahili kunya sijui wanahitaji. Jamani nisaidieni, kunya tunahitaji Kiswahili. Yaani huu mtindo utamaduni wetu kupita baba fulani ndio kunia, baba fulani, baba fulani, au abu fulani, abu fulani, mama fulani, mama fulani, hiyo ndio kunia. Unaona? Sasa Kiswahili chake huko nisijakipata, nitakwenda kwa watu wa Kiswahili ili wanichomolee. Inawezekana kipo huko, kwa sababu siku hizi maneno ya Kiswahili yanakuja sana yanakuja sana maneno ya Kiswahili, kila wanapo deep huko wanakwenda kwenye Kiarabu, kwa hiyo inaweza kuwa ndio hichi hichi Kiarabu. Kwa hiyo wanapotaamak wanakwenda hivyo. Thumma Zainab, ikisha Zainab, alafu Ruqayya, alafu Ummu Kulthum, alafu Fatima, Alafu Abdullah. Na huyo Abdullahi alikuwa amepewa jina la At-Tayyib. Jina lake ni nickname nani? At-Tayyib wat-Tahir. Watoto hawa wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam wamekufa, wamata banuhu kulluhum fi sigharihim. Watoto hawa wamekufa wote kwa utoto, katika utoto wao, wako watotoni. Unaona? Kwa sababu Mungu anasema katika Qur'ani, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa khataman nabiyyin. Muhammad hakuwa ni baba wa yoyote katika nyinyi wanamume nyinyi. Kwa hiyo mtume hakuwa na mtoto mwanamume mkubwa. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa khataman nabiyyin. Kwa hiyo watoto wamekufa nani hii. Amma albanatu, watoto wa kiume hawa wamekufa wote wakiwa wadogo, mpaka Ibrahim kafa akiwa mdogo yule aliozaliwa kutoka Misri. Amma albanatu, ama watoto wa kike, fakulluhunna adrakna alislama, watoto wa kike wote wameuwahi Uislamu, yaani baba yao amepewa utume na wao wakiwepo, na wengine wameolewa wawili, kawaoa Sayyidina Uthman ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhu, ndio maana anaitwa Uthman Dhinnurain kwa sababu kachukua nani. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokufa mkewe wa pili, akamwambia ningekuwa na mwingine ningekupa mwenzangu, lakini bahati mbaya sina. Maana Mtume alikuwa tayari ampe binti yake watatu, lakini hana sasa, umekwisha. Unaona hivyo. Kwa hiyo hawa maskini, amma albanatu fakulluhunna adrakna alislama faaslamna wakaslim wahajarna ila wahajarna, na wakahama kutoka Makka kwenda Madina. Illa annahunna adrakathunna alwafatu fi hayatihi, pia na wao umewapata umauti katika uhai wake, siwa Fatima, isipokuwa Bibi Fatima binti Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Huyu kawahi kumzika baba yake, huyu kawahi kumzika baba yake.
Baba yake.
Na siku ile masahaba wanamfukia baba yake, wamemaliza kwa uchungu, aliwauliza, hivi mlikuwa mnaona raha kummiminia michanga babangu?
La ilaha.
Kwa uchungu
Allahumma salli ala
Mlikuwa mnaona raha kummiminia michanga babangu? Alisema hivyo kwa uchungu. Unaona Fatima. Na kuna na maneno mengine aliyasema Bi Fatima ngumu kweli. Huyu Bibi Fatima amekufa baada ya Bwana Mtume, baada ya miezi sita. Baada ya miezi sita kafa naye Fatima, kamfata baba yake. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam, huyu Fatima kafa akiwa chini ya mume gani?
Sayyidina Ali.
Sayyidina Ali ibn Abi Talib. Sayyidina Ali ibn Abi Talib. Sayyidina Ali kazaa na Bibi Fatima binti mmoja anaitwa Ummu Kulthum. Jina hili kalichukua kwa mamake marehemu, mamake mdogo, marehemu mamake mkubwa akili. Huku si watoto wa Bwana Mtume katika hao si yuko Ummu Kulthum? Na Sayyidina Ali kazaa watoto na Bibi Fatima.
Miongoni mwa hao wanawake, huyu mwanamke kaitwa Ummu Kulthum. Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu wa arda amesikia maneno na amehifadhi kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume alisemaje? Alipata kusema Mtume katika uhai wake, kullu sababin wa nasabin munqati'un yawm al-qiyama illa sababi wa nasabi. Kullu sababin wa nasabin munqati'un yawm al-qiyama illa sababi wa nasabi. Maana yake kwamba kila sababu inamuunganisha mtu na mtu na kila nasabu inayomuunganisha mtu na mtu, siku ya kiyama zote zitakatika. Siku hiyo si yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa
Wasahibatihi wa bani.
illa sababi wa nasabi, isipokuwa sababu yangu mimi na nasabu yangu mimi haikatiki. Anayeungana na mimi katika imani na akafa katika imani hiyo, sababu hiyo ni sababu haikatiki. Anayeungana na mimi katika kizazi pia hiyo ni nasabu haikatiki. Lakini tuliobaki siku hiyo kutakuwa hakuna ujongo, kina jongo wale hamna, kina nani wale hamna, kina Matimbo wale hamna, kina Manzi wale hamna, kina Rage wale hamna, kina Ishaka wale hamna, maana ule Wasomali si Ishakia hamna, isipokuwa sabab na nasab ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Wanasab sallallahu alaihi.
Bwana Sayyidina Umar akaona lo, mpango wenyewe ndio huo siku ya Kiyama. Akaenda kwa Sayyidina Ali akamwambia, bwana wewe, hapo mtanabahi kwa wale watu wanaambiwa eti labda kulikuwa na ugomvi baina ya Ali na Umar, eti kwa sababu Ali kakasirika kwa sababu kanyang'anywa utawala. Hamna. Sayyidina Umar kamposa Ummu Kulthum kibinti kidogo dogo, wala si cha kwenda mbilini, kidogo tu hivi kinacheza, yani kama mimi namtaka Karima
Naam. Naam. Naam.
hivi, niking'ang'ania utanipa unipi?
Unapewa tu.
Utapewa tu. Unaona hivyo huku unanishangaa sasa, huyo itakuwaje? Hiyo shauri tiachie wenyewe
Naam, sawa.
hayakuhusu baada ya hapo. Sasa ina Umar kina kamposa, kaambia Ali, bwana niozeshe huyu.
Naam.
Nikuozeshe. Ambia lakini kitu kidogo. Bwana niozeshe tu. Niozeshe tu. Nikuozeshe tu. Kwa nini lakini? Anasema nimemsikia Mtume anasema hivi, kullu sababin wa nasabin munqati'un yawm alqiyamati illa sababi wa nasabi, kila sababu na udugu utakuwa umekatika siku ya kiyama isipokuwa mimi, na mimi nataka niujiunge.
Sallallahu alaihi wasallam.
Masharifu wapo hapo hawapo jamani?
Wapo.
Kwa wale wasiotaka masharifu, Sayyidina Umar anajiunga katika usharifu kupitia posa, maana yeye awe sharifu. Maana ukimpata binti sharifu na wewe, maana utazaa masharifu, hutozaa jongo. Hutozaa jongo, uzito unakwenda kule, uzito ule huwa hauzidiwigi. Kwa nyie msiowajua masharifu, uzito wao hauzidiwi. Makabila mengine yote ukizaa nao ubini unakwenda kwa nani? Yaani mimi nikioa mtoto wa Abubakari hapa, wajukuu za Abubakari watakuwa majongo wote, wake wajongo na nini na nini.
Naam.
Unaona hivyo? Ila mimi mwenyewe sasa katika kujipendekeza nikasema yule mlauni na nini, haiwezekani awe jongo huyu na yule mtoto wa Kiarabu huyu, basi خلاص. Kwa sababu rangi yote si Weupe tu kama na mimi namuita Mwarabu. Na nikienda naye Mkenda huko kwetu, nikisema nimeoa Mwarabu watu wote watakubali. Kuna mtu atanipinga hapa? Kuna, kwa sababu yule na Mwarabu tofauti, yule Zahra na Mwarabu tofauti au nini? Hamna tofauti. Yule Zahra kama alikuwa anapita hapa wakati fulani shule, alikuwa anapita hapa na mimi ndo mwelekezaji wake. Baba yupo, lazima nione mimi.
Sana.
Baba yupo, yupo. Baba vipi yupo. Sasa Sayyidina Umar akaona yeye isinifutu fursa nikaikosa nasabu ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam nioe.
Sallallahu alayhi wasallam.
Na Sayyidina Ali kamuozesha. Kwa mujarradi wa kumuoa tayari kafaulu. Sasa sijui uko mimi sijasoma vizuri huko kama akapata naye watoto akupata, lakini shauri yake, lakini kaoa na ile nasab imepatikana. Unaona hivyo? Sayyidina Umar kavuka. Sijui mmeelewa vizuri eh? Hao ndo masharifu eh? Makisema tunapenda masharifu hivi hivi kama mnavyodhania kwamba labda si ni khurafa nini nini. Khurafa as-salafu salih, huyu ni katika as-salafu salih Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Kuna salafu zaidi ya yeye tena eh? Lakini kaoa kwa ajili ya kutaka nasabu ya nani? Aungane nasabu na nasabu ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, na akaungana nayo, na wala hapakuwa na khisam baina ya Sayyidina Ali na Sayyidina Umar kama wanavyodai baadhi ya Mashia. Ile ni madai tu, lakini hilo halipo. Ingalikuwa kuna khisamu kwamba huyu kanipindua huyu katika uchaguzi na khisamu anao na mfundo anao, angelimpa binti yake tena kidogo dogo na sababu si alikuwa nayo hata yeye kamwambia bwana kidogo dogo, sema wewe niachie tu, tutajuana wenyewe. Kamwachia, kamwozesha. Kamwozesha. Unataka kusema labda kamuoa kwa nguvu. Kulikuwa na ndoa za mkeka siku zile. Pia ni Umar ndio mtawala, akatumia nguvu. La la la. La hasha wakalla, haiwezekani. Kuna ndoa ya nguvu katika sheria ya Kiislamu? Sayyidina Umar hajui sheria? Anajua hakuna ndoa ya nguvu. Yaani mtawala aoe binti wa watu kwa nguvu zake tu, hamna. Kamuoa kwa khiari ya baba yake. Si tumeelewana eh? Kwa hiyo hilo tulielewe. Kwa hiyo Bibi Fatima amezaa na Sayyidina Ali watoto wa kike na watoto wa kiume ambao maarufu kwenu ni Hassan na Husaini na huyu kutoka kwa Hassan na Husaini wamezaliwa masharifu wote kutokea humo. Sasa unaona, na wanadai watu kwamba Husaini alikufa bila ya kuacha mtoto, wanadai madai hayo, unaona. Lakini je, Hassan wanakubali kwamba kaacha watoto? Sasa ndio yale yale, unaona, Hassan kaacha watoto ambaye ndo mdogo huyu, Hassan ndo mdogo eh. Sisi tukipata kama pacha, Hassan ndio tunafanya mkubwa, Hussein mdogo. Lakini kule Hussein ndio alikuwa mkubwa, Hassan ndio mdogo. Unaona? Mmeelewa vizuri eh? Na hilo nalo mlinoti hilo. Kwa hiyo masharifu hao wote kutoka kwa Sayyidina Hassan na Sayyidina Al-Hussein radhiyallahu ta'ala anhu. Lakini jamani, kuna maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukisema kwamba yule bwana watoto walikufa, sijui waliuawa, sijui na nani, wamekufa wote, hakuna aliyebakia mpaka sasa hivi. Sasa Mtume atuambie tushikamane na kitu kinachokatika. Mtume amesema katika hadithi sahihi, haina matatizo yoyote, kwamba taraktu fikum
Sallallahu alayhi wasallam.
shay'aini ma in tamassaktum bihima lan tadhillu ba'di abada kitab Allahi wa itrati ahla baiti. Maneno ya Mtume anamwambia nani? Anawaambia masahaba, lakini mpaka sisi huku, au sisi haituhusu? Kuna hadithi ya Mtume sisi Haituhusu hivi sasa hivi. Taraktu fikum ma in tamassaktum bihima lan tadhillu ba'di abadan, nimekuachieni vitu viwili, muda mtakashikamana na vitu hivyo hamtopotea baada yangu milele. Kitabu cha Mwenyezi Mungu wa itrati, na ukoo wangu. Itra ni ukoo, kizazi chake Bwana Mtume, kizazi chenyewe kinatokana na huyu Fatima. Itrati ahla baiti, unaona kizazi changu, watu wangu. Walan yaftariqa, na hawa hawatotengana baina ya kitabu cha Mwenyezi Mungu na itra ya Bwana Mtume sallallahu, havitotengana vitu hivi baina ya hawa na kitabu cha Mwenyezi Mungu havitengani. Hatta yarida alayya alhawdha, mpaka wanywe pamoja na mimi katika birika. Unaona hivi? Hawa wataendelea, nitakunywa nao maji. Sasa nitakunywa nao maji, wamekatika hao? Hawezi kukatika. Sasa tusiwe, yani si mtu mpaka unafanya juhudi ionekane kwamba hakuna masharifu, hakuna. Mbona kina Jongo hapo? Fanya juhudi useme kina Jongo wamekwisha, wewe feki wewe. Yani mie ukinitangaza mie feki uwezi vile vile, kwa sababu mimi bahati nzuri nimesoma nasabu yangu vizuri kweli kweli, naijua naweza kuieleza. Unaona? Na huyo atakayenibishia yeye kutaja mpaka babu yake wanane, yani ataje kwamba baba yake wanane tu hawezi. Unaona? Sasa unaacha shindana na mie kwamba wewe Jongo wewe feki. Wewe sio Jongo bana. Wewe mkina Matimbo Mdegereko umetoka huko, au mtu nani Mzaramo umetoka huko, au Mnyamwezi umetoka Tabora wewe. Nitajie basi. Lakini mimi mwenyewe nasema nasabu yangu kadha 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 mpaka kadha mpaka kadha mpaka kadha mpaka mpaka huko. Kwa sababu nimekuta kwa wazazi wangu. Lakini mtu ashindani na Jongo, anashindana na ukoo Bwana Mtume. Anasema wewe Mtume wewe anakuwasha nini?
Sallallahu alaihi wasallam.
Yaani mtu haoni aibu. Haoni aibu kusema hivyo. Kama vile ile mtindo wa kupenda watu waingie motoni, waingie motoni, na wazazi wake Bwana Mtume nao wataingia motoni. Kwa nini? Mtume kasema kumwambia mmoja alikuja kumuuliza baba yangu yuko wapi? Akasema mimi na baba yangu mimi na baba yako wewe finari. Na wazazi wa Bwana Mtume wako motoni. Du. Wewe unaona raha ukiambiwa babake Mtume na mamake Mtume wako motoni, ndio unaona raha hiyo. Islamu huyo. Wakati mjomba wako kakamatwa na unga yuko Segerea, unaficha. Jamani, jamani msita. Hii mjomba wake yeye anaficha, wallahi kakamatwa na unga yuko Segerea, hiyo anaficha. Lakini Mtume, babake Mtume ana raha, hataji kwamba yuko motoni. Jamani, hapo kweli niambieni kama kweli, yani Waislamu wenzetu, lakini kweli imani kweli hivyo hivyo. Mimi sithubutu kumwambia mtu kama sio Muislamu, wala sithubutu, haiwezekani. Mithali anatamka shahada mbili, anaelekea kibla huku na tunaswali sala tano pamoja, huyu ni Muislamu mwenzangu, lakini akida yake ndio hii, anaona raha kutoa fatwa ya kuwa baba yake Mtume na mama yake Mtume wako motoni. Lu. Yeye kama utamtizama katika familia yake, baba yake mdogo pengine kafumaniwa. Unaona hivyo nini? Hayo hataji hayo. Unaona hivyo? Yeye mwenyewe pengine baba yake mzazi kaja hapa mjini, unaona kakimbia uchawi kwao. Wakitaka kumficha. Vijijini kuna tabia ya kuficha ficha kule kwetu anapenda sana kwenda nani. Iko siku moja pia wanaweza kumficha huyu nani mzungu. Unaona? Lakini siku hiyo kaja kwa kutamba, mimi nani anaweza kuficha hapa? Njoo tena siku nyingine. Unaona? Unaona? Sasa kuna wengine wamekimbia huko. Wako mjini hapa. Ima kafumaniwa, ima kakimbia kufichwa, Au aliiba nazi za watu, lakini hapa asemi. Hapa mjini shekhe tumekusanyika, wallahi kila mmoja ana tukio lake huko kwao. Ukiacha hao vitoto vilivyozaliwa sasa hivi hapa. Unaona hao kila mmoja lakini kila mmoja ana tukio lake. Waje nikwambie, mimi mwaka 72, mimi 67 nimetoka hapa, nimekwenda kuishi kijijini kwa ajili nikasome. Naona mwaka 1967 nikae na kakaangu anisomeshe, ndo wasia wa baba yangu. Unaona nilipokaa kule mwaka 72, kwa kuwa shughuli za shamba sasa nazijua vizuri. Mwaka 1972 zile shughuli za shamba kule zote nazijua kwetu, kutega wando baharini fundi, kusuka wando najua, kukecha na kupangua msitu najua. Unaona hivyo. Lakini Mungu alijalia nikawa na kijiduka kidogodogo na mkahawa nimeuza na mpaka ikawa duka. Unaona mwaka 1970 na ngapi? 72. Unaona kaka yangu, unaona naye alikuwa na duka lake. Kaka yangu huyo ambaye alikuwa na duka lake, mimi ndo muuzaji vile vile. Unaona sasa akaanambia, wewe sasa unajua wewe, wakati huo nimeshasoma hii Muqaddimatul Hadramia sijui nini, na yeye alisomesha Nasaih Dinia, alisomesha Minhaji Talibina Imam An-Nawawi na hivi na hivyo, alisomesha. Unaona hivyo nishakuwa nani, na pale madrasa ipo kwetu, mimi ndo mkufunzi. Unaona bwana, ananiambia bwana, sasa wewe ushafikia uoe, ushafikia uoe. Maana yake ingelikuwa mwaka huo nimeshaoa, huyu hapa Khalid anakuwa nani? Mjukuu wangu. Unaona hivyo? Mie nikaona huyu kaka huyu nitake kwenda kusoma mwaka ule, mwaka 1968 kanizuia kwenda Iraki kusoma. Nilipata scholarship kwenda Iraki na wanafunzi wenzangu, maana mimi ile madrasa ya Kishia pale Tandika, mimi ndo mwanafunzi wa kwanza. Naomba hii historia hii muijue. Mimi ndo mwanafunzi wa kwanza kwa sababu shemeji yangu kaingia ushia nayekaa naye marehemu Sheikh Muhammad Ali Ngongabure. Hivi mimi ushia na ujua vizuri, nimesoma. Unaona hivyo eh? Sibahatishi. Sasa baba katika kuogopa nisiwe Shia akanirudisha kule nyumbani kwa kaka yangu nikalelewe kule. Unaona hivyo? Baba kahofu nisije kuwa nani? Shia. Akaamrisha mimi nikifa tu rudi kafa hapa mtaa Mvita hapa nyumba yetu iko hapo. Unaona hivyo eh? Basi sasa kufika mwaka 1968, mwaka pili tu nikapata scholarship huku wamenifuata. Unaona? Kwa hiyo ilipofika mwaka 1968 ilipokuja scholarship, nikakwenda vijana vimechaguliwa kwenda kusoma Iraki, na mimi nimo. Nilikuwa natakiwa yule Said Akhtar Libzi. Said Akhtar Libzi ndio mwanachuoni mkubwa wa Kishia hapa, alikuwa anatoka huku Shia makao makuu anakuja kule Tandika nyumbani pale anasomesha. Unaona hivyo eh? Na sisi ndo wanafunzi wenyewe, mimi mdogo dogo. Unaona bwana? Tunasoma. Kwa hiyo mimi nikawa Mungu kajalia nikawa ni hodari. Hata zile kasida siku za Ashura zile pale mimi nilikuwa sishikiki. Kasida za Al-Farazdaq, hadha alladhi ta'rifu al-batha wat'atahu kadha mpaka nani, zile zilikuwa ziko kichwani wakati ule. Yaani sasa hivi zinaondoka kwa sababu nimeacha niko katika za Maulidi tena. Unaona bwana. Lakini zile kasida Al-Farazdaq ina kisa chake nitakusimulia siku nyingine. Unaona eh? Sasa huyu naye aende katika waliosafiri mwaka huo mdogo tumie. Unaona? Kaka akasema no, baba yako amegusia wasia kwamba wewe na sasa ukienda huko tena ukirudi si utakuwa bonge la Shia. Unaona utakuwa bonge la wasia wa baba yako hatuwezi tukauvunja. Basi mwaka 1972 inafunguliwa Chang'ombe. Unaona?
Kaka yangu wakati ule BAKWATA haijaeleweka vizuri. Kaka yangu anasema ndio kasema pale BAKWATA. Ah, huwezi kwenda kusoma BAKWATA. Pale Islamic Center ilikuwa inaonekana ni milki ya nani? Ya BAKWATA, na wakati ule BAKWATA haijaeleweka vizuri na wazee. Maana BAKWATA Rufiji ilikuwa haitakiwi, Tanga haitakiwi. Mimi nazungumza wazi wazi hapa. Rufiji haitakiwi, Tanga haitakiwi. Mimi leo ninazungumza hapa ndio mjumbe wa Baraza la Ulama BAKWATA Taifa. Unaona hivi? Watu tumeelewa sasa. Kwa sababu siku ile ilikuwa haijaeleweka. Siku ile ilikuwa haijaeleweka.
Haijaeleweka.
Unaona? Sasa kaka yangu akasema huwezi kwenda kusoma BAKWATA. Abada. Unajua nimekujaje sasa? Mwishoni mwa mwaka 1972 imekuja taarifa ya kuja ziarani Maulidini, mtaa wa kwa Kindande pale. Unaona? Ehe, pale. Siku hiyo nakumbuka ziara hiyo, Maalim Jaalna ndio MC pale. Mimi nilivyopanda gari, naona hivyo, nimeacha mkahawa una kila kitu. Unaona, una mifuko ya ngano na nini na nini, katoni za ngano na nini, kila kitu. Panda gari nimeacha na nguo zangu nimeacha ili mtu asijue kwamba huyu ndo anatoka kabisa. Nilizovaa ndo hizo hizo. Nikaja hapa da, naona hivyo, nimekesha ziarani Maulidini, unaona. Kwa hiyo hapo mimi nimekuja kwa nini hapo? Na gari ya ziara, au sio? Nimekuja da kwa mara hiyo kwa gari ya ziara. Miaka hiyo nimekuja kwa gari ya kawaida, lakini siku hiyo nimekuja na gari ya, hata tukiwacheka wengine sasa huyu kaja na treni. Ah, mimi nimekuja na gari ya ziara. Si tunacheka wengine kutoka bara, katoka kaja huyu kaja na treni. Unajua watoto wa mjini tulikuwa tunacheka cheka watu wa bara kwamba huyu kaja na treni, huyu nini na gari yenye taa moja, jicho moja, maneno chungu mzima. Lakini mimi nimekuja na gari ya nani? Gari ya ziara. Unaona hivyo? Ziara pale kwa Kindande pale Mtoni. Unaona? Hii nikasema ndo moja kwa moja. Ni asubuhi nikamwambia jamani bye bye, nakwenda kuona ndugu zangu. Nikaenda kwa kaka yangu Mas'ud bin Yusuf, huyu ambaye nimemzika juzi juzi hapa mwezi wa Ramadhani uliopita. Nikamwambia bwana wewe, mimi hapa nimekuja nataka kusoma. Nataka kusoma. Aya, kaka tutamfanyaje? Maana wote kaka na kaka yetu wenyewe ni Hitler. Kaka yetu wenyewe ni Hitler. Huyo kaka wenyewe. Shekhe akija hapa msikiti mzima hapo mtanyamaza kimya. Sio mtanyamaza. Mungu alipompa pawa hiyo. Kama alivyokuwa baba yetu mzazi. Baba yetu mzazi nyumbani alikuwa watu waliomwona Kariakoo hapa alipokuwa anazungumza hapo watu walikuwa wanatimka. Watu walikuwa na kila Sheikh Abdullah Idi cha urembo wote walikuwa wanaondoka wanamwacha Sheikh Masudi. Kila Sheikh Hussein bin Juma watu wote wanamwacha, sema huyu bwana sasa hivi atakuja kukamatwa hapa. Kwa sababu alikuwa sio moga na maneno alikuwa anasema magumu kweli dhidi ya mwalimu. Unaona? Sasa na kaka alikuwa hivyo hivyo. Sasa ukoo mzima wanamuogopa kaka. Unajua kilichoniokoa mimi? Nimenuniwa na kaka muda wa miaka hii miwili kwa sababu nimekuja kusoma. Unaona hivyo? Lakini mtani wetu aliyesomeshwa na baba anaitwa Muhammad bin Abdullah Kizongo. Huyo kwa utani akasema mimi leo nataka nimalize ugomvi wenu. Unaona hivyo? Baada ya miaka miwili nasoma Chang'ombe, nasoma kwa Sheikh wangu Sheikh Hamis bin Saidi, nasoma kwa Sheikh Ali bin Saidi Mgomi, shemeji yangu. Ugomvi uishe. Akanita kwa mbinu zake. Alivyoitwa kaka kafikia kwa rafiki yake mmoja anaitwa Mzee Muhammad Juma Muhammad Mkono. Unaona? Alikuwa anafanya kazi hapa sokoni hapa katika wauzaji samaki. Akamwambia wewe umeasi, umemwasi kaka yako na hivi na hivi na hivi na hivi. Sasa hapa anatakiwa Ahmada wewe, anaambia wewe Ahmada, yani huyo kaka yangu anamuita kwa kumkata, wewe Ahmada sasa toa hukumu dhidi ya huyu yaishe. Akasema lale hapo. Mimi nikaingia kulala. Unaona hivi? Kaka mwenyewe anataka kuninasa mikwaju, Bakora 5 ili ndio iwe mwisho. Yule bwana akamwambia, wewe shika adabu yako, wewe unaweza kutoa hukumu mbele yangu kumpiga huyu mtani? Mtani anamwambia kaka yangu, wewe shika adabu yako, sababu eji yao moja, wamesoma wote, wamekuwa wote, lakini kwa sababu ya utani hapo sasa hivi wakubwa, anamwambia shika adabu yako, unataka kutoa hukumu mbele yangu mimi? Ndio tunanusurika kupigwa. Haya, wewe Hamidi inuka, mpe kaka yako mkono, nampa kaka mkono, nabusu mkono, basi napigiwa Fatiha, nimemaliza. Siku niliyokwenda kule mwaka 74, nimekwenda nyumbani, nimemkuta anasomesha darsa, kaka amenipa kitabu kinaitwa Fathul Muin. Alikuwa hana habari huku kwa Sheikh Hamisi nimekisoma na kijua vizuri tena siku hizo akili za kitoto na ajua kila nilichoelezwa. Akanipa Fathul Muin niwasomeshe wazee pale. Wazee ikaonesha kuvutiwa sana na darsa niliyoitoa mimi kuliko mzee mwenzao. Akaniambia, du, bwana, ungalikuwa umekaa hapa wiki tu. Nikamwambia, oho, nyie mtaniumiza nyie. Unaona? Na mwenyewe kaka yupo. Akasema, barabara, alhamdulillah, kumbe umesoma. Umesoma. Haya yote umesoma kwa nani? Nikamtajia, hala hivyo alhamdulillah. Na huko Chang'ombe hivyo, maana kila ninachopewa pale kilikuwa ndio mimi napita tu. Unaona? Lakini na ziada. Hizo ziada si kwa Chang'ombe na Waarabu bwana. Na ziada nyingi. Unaona? Ndio mwaka huo ugomvi umekwisha na kaka yangu amekufa, ameniachia mimi ni khalifa wa tariqa al-Qadiria kwetu, khalifa mkuu. Unaona huyo kaka yangu kwa khati maalum na silsila ninayo. Unaona hivyo? Kwa hiyo kwa leo tuishie hapa, kwamba tulikuwa tunasema nini mpaka tunafika hapa, tulikuwa tunasema nini? Maana nishasahau na nyie mmesahau. Wama ansanihu illa shaitan. Lakini niseme kwamba insha Allah tutapokutana tena tutaanza na kipindi maalumu kinachosema hivi ndivyo ilivyo. Na leo tunatamka rasmi kwamba hivi ndivyo ilivyokuwa khutba ya mzee Abu Talib akimposea mtoto wake Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na hivyo ndivyo ilivyo kwamba hakukuwa na uhasama baina ya Sayyidina Ali ibn Abi Talib na Sayyidina Umar kama wanavyodai Mashia, bali imethibiti kwamba Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu ameoa mtoto wa Sayyidina Ali, ni mtoto aliozaliwa na Bibi Fatima. Unaona hivyo, kwa ajili ya kuunga udugu aipate nasabu ya nani? Ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikiwa sahabi mjalili mkubwa kama huyu anataka nasabu ya Mtume, mimi na nyinyi ilibidi tuing'ang'anie namna ya kuipata nasabu ya Mtume kwa hizi njia ambazo Mwenyezi Mungu ametuachia. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Najua neno la mwisho nilikuwa nataka kusema kwamba mtu hapa mjini anakuja kwa sababu nyingi, na mimi nilikuja kwa sababu ya nini? Nimetoroka, sikutoroka. Lakini leo shekhe sio shekhe, imamu mkuu wa msikiti wa Manyema sio imamu mkuu wa msikiti wa Manyema, mjumbe wa baraza la ulama sio mjumbe wa baraza la ulama, mjumbe wa baraza la ulama. Lakini huko nilikotoka nimetoroka.
Unaona hiyo, nimekuja na gari ya ziara.
Gari ya ziara.
Kwa hiyo watu mjini wamekuja kwa njia nyingi hapa, tusidanganyane na tunajuana.